Jezi zao mpya. Tukio hili kwanza litaambatana na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao tumewaalika siku hiyo kwenda kuwaburudisha wanasimba. Tutakuja kuwatangazia msanii mmoja baada mwingine ambaye atasherehesha zoezi la uzinduzi wa jezi, lakini itaambatana vile vile na burudani ya live band kutoka kwa wasanii mbalimbali kwa ajili ya kusherehesha siku hiyo. Lakini kutakuwa kuna vinywaji pamoja na vyakula vya kutosha wakati tukisubiri zoezi la uzinduzi wa jezi. Lakini kwa kipekee kabisa kwenye kuongezea thamani tukio letu na kulifanya tukio bora na la kihistoria, tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni mchezaji wa zamani wa soka barani Afrika, ambaye ametikisa dunia hii ya Afrika, ambaye amefanya makubwa Afrika hii kwenye mpira, mchezaji ambaye anafahamika dunia nzima, ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi na tutakwenda kumtambulisha siku chache zijazo. Ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi na ndiye ambaye atashika jezi yetu kwa mara ya kwanza na kuwaonesha wanasimba tayari kwa ajili ya kwenda kuuzwa. Yeyote ambaye atahitaji kuhudhuria tukio hili la uzinduzi wa jezi na kuwa ni mwanasimba wa kwanza ama Mtanzania wa kwanza kuiona jezi ya Simba ya mwaka huu, atalipa kiingilio cha shilingi 250,000. Akishalipa 250,000 yake, yote atakayoyapata ndani ni juu yetu sisi, kwa maana atapata burudani ya muziki, ataenjoy, atapata vyakula, atashiba, atafurahi, na baada ya hapo atapewa jezi zote tatu za msimu huu, kwa maana nyekundu, nyeupe pamoja na bluu, kulingana na saizi atakayohitaji yeye. Vyote hivyo atakabidhiwa hapo hapo ukumbini, ataondoka nyumbani akiwa na jezi zake mpya za msimu huu. Mara baada ya uzinduzi huo, jezi za Simba Sports Club zitaanza kuuzwa katika maduka yote ambayo tayari yameshaweka pre-order na wanasubiri mzigo wao. Kwa hiyo wakati zoezi la uzinduzi wa jezi linafanyika Superdome, kwenye maduka ama wauzaji wa jezi ambao tayari wameshaweka oda zao, muda huo huo watakuwa wanachukua mizigo yao na kwenda kuwauzia wanasimba. Na niwahakikishie tu wanasimba, hauna sababu ya kuminyana. J-Root ambaye ni mzabuni wa jezi ameleta jezi nyingi za kutosha kweli kweli.